Kama umeshambuliwa, una haki ya kujilinda. Kama unashambuliwa, una haki ya kulinda kwa nguvu ile ile uliyoshambuliwa. Kwa mfano, askari anakuja kukukamata. Sheria yetu lazima kwanza ajitambulishe. Hataki kujitambulisha, usiende kama mbuzi, jilinde. Kama umeshambuliwa, una haki ya kujilinda. Kama unashambuliwa, una haki ya kulinda kwa nguvu ile ile uliyoshambuliwa. Kwa mfano, askari anakuja kukukamata. Sheria yetu lazima kwanza ajitambulishe. Hataki kujitambulisha, usiende kama mbuzi, jilinde. Hiyo ndio iko sheria yenyewe. Yaani kama unashambuliwa kwa nguvu kubwa, basi wewe labda huna hata bunduki, utapambana, usikubali unavunjwa miguu, unatolewa macho, unamwangalia tu. Sheria yenyewe ndio inakulinda utakapochukua silaha yoyote inayopatikana pale ulipo. Na katika Biblia mnakumbuka yule aliyeenda na kombeo ni nani? Goliath na kesi ya Goliath na Daudi. Nadhani mnaifahamu hiyo hadithi. Goliath lijitu likubwa, yule mwingine kadudu kadogo tu kama nani, kama fidodido. Sasa yule hata kwa mkono tu anamkunja tu, anapunja punja, lakini kwa sababu Mungu mwenyewe ametengeneza mazingira, huyu mdogo lazima ajilinde. Alijilinda akamshinda kwa kumtwanga jiwe moja la kombeo. Hii ni Biblia. Sasa mifano, hakuna mfano daima ambao ni kamili, na hakuna mfano daima ambao utakuwa sawa. Mimi katika hali ya kawaida ningependa tusifike mahali kumwaga damu. Mimi sipendi damu imwagike ya Watanzania, sisi wote ni ndugu, mimi sipendi. Lakini kama Samia na serikali yake wanaendelea kuwafanyia watu, kama wanamchukua mtu wanambaka hivi, Watanzania wakiwakuta wanategemea wafanye nini? Wana mpira mwanaume wamemkamata, wanaume wengine wamefika pale, unategemea wamfanye nini yule anayempira? Mimi nijibu kwamba atazame tu kwa macho au yeye afurahie na yeye aingie kwenye hiyo ngoma? Hapana. Human dignity is human dignity. It must always be protected. It must be protected. Sasa kama serikali jeshi lao linashambulia watu, itafika mahali watacharazwa, na siku hiyo sijui wataenda kulalamika kwa nani, kwa sababu serikali ndiye inaachia wanaopira. Tumeshasema wanaopira in the case of Agatha pamoja na Boniface imethibitika, na hiyo kesi ilienda kufunguliwa mpaka Afrika Mashariki. Sijui ile kesi imeishia wapi, imethibitika. Sasa kama serikali hamtoi miongozo, hamlindi jeshi lenu, mnaliruhusu, ni sawa na mbwa kali. Una mbwa mkali unamwachia kwa wananchi, wananchi wakipata silaha watammaliza huyo mbwa mkali. Hata mbwa mkali mbele ya mawe hawezi tena kuwa mkali. Nadhani Nuru, kwa swali lako umenielewa, ninalijibu kisayansi hapo, sijui kama umenielewa.
Na nitalifanyia kazi.
Asante. Narudia tena, hakuna mtu, hakuna chombo chochote katika nchi chenye haki ya kutoa maisha ya Watanzania. Kama roho ya mtu inatolewa ni kwa amri ya jaji au mahakama yenye hadhi inayotakiwa, lakini wengine wote kutoa roho Binadamu ni nani ametoa idhini? Kwa siku ile ya tarehe 29 mimi niliona vijana wanapigwa ndani ya nyumba yao. Kuna ndugu yangu kabisa, siku ya pili anaenda kununua mkate nyumba ya jirani, hakuna chakula, amepigwa kwenye eneo la tako ili kwenda chini, risasi. Hivi raia wakienda wakamshambulia huyo aliyempiga huyo binti, tena binti mwenye mtoto ameenda kuchukua chakula cha mtoto kwa makosa ya kwao, kwa sababu haya yaliyotokea yalitolewa taarifa, watu waliambiwa waweke chakula nyumbani, walizingatia mazingira ya namna hiyo. Wewe mwenyewe huna utu na ubinadamu, alafu wewe unasema kwamba wananchi wame moja mbili. Unalinganishaje maisha ya wananchi waliokuja kupigwa baada ya matukio na wale wananchi ambao tayari walishaumizwa mchana wake? Mambo mengi walikuja kuyafanya siku jioni na siku ya pili na siku ya tatu, wakati watu walishaumizwa, watu wana hasira. Kwa hiyo mimi nadhani ngoja tume ya Jaji Chande imalize, tutakuja kuonana mbele ya safari zaidi. Asante.
Tuviongee. Okay, hiyo nimemaliza. Pili, ninarudi kwanza, nataka kuwauliza nyie haramu, ni kwa nini mna kazi ya kutuwekea sisi vikwazo kila sehemu? Kwa nini mnatushusha hapa kwenye hizi live zetu? Kwa nini mnatushusha? Kwamba mnavyovifanya si sahihi, kwa hiyo mnatuogopa, ndio maana kila wakati mnatushusha. Ni kitu gani kinawafanya nyinyi, ni nyege gani zinawafanya nyinyi mtushushe hapa? Kwa nini msituache tukaongea? Kwa nini mnatuziba midomo? Kwa nini?
Hawana hoja, hawana hoja.
Hawana hoja. Kwa nini tusibishane hoja kwa hoja? Kwa nini mnazima hapa? Sisi tunachoongea hapa ina maana tunakosea? Hamuoni kwamba tunaongea vitu vya kweli? Yaani nyinyi wapumbavu, muwaue ndugu zetu, mumwage damu kwenye hii nchi hivyo kifalafala, alafu sisi tukiongea kitu kidogo mnataka tunyamaze. Kwa hiyo mnaona ni sawa mnaoyafanya vile mnavyowaua ndugu zetu mpaka leo hii mnaendelea kubaka, kuteka, kufanya nini, mnaona ni sawa kabisa. Kwa sisi tunyamaze. Mnataka yani kabisa, mnaona kabisa kwa akili zenu mnaweza mkatuziba midomo ili tusifanye chochote, ili nyinyi muendelee kufanya mnayoyafanya, na wakati hapo hapo tayari more than 10,000 people mmeshaua sisi wa Tanzania. Kwa hiyo mnaona kwamba hivyo mnavyovifanya vyote ni sawa, tuwaachie tu. Sasa tunataka kuwaambia hivi kwamba ni kwamba kama mtatusikia wote tunavyoongea, ajenda zetu ndio hizi, hatunyamazi, hatunyamazi na hatupoi. Nguvu mnazozitumia na pesa mnazozitumia kwa ajili ya kutaka kwamba sisi labda mnadhani tutanyamaza, kwanza mnachemsha. Tunayo Discord ambayo kule kuna mikakati mingi sana ambayo ni confidential, hatuongei hapa kama mnavyodhani. Kwa hiyo mnachemsha, bora mtuache tu sisi hapa tuongee, tutoe machungu yetu. Yaani pamoja kwamba mmeua, mmemwaga damu, hamtaki tutoe machungu yetu kweli? Hivi nyinyi mna akili kweli timamu kabisa? Mijitu mipambe ya nyinyi, mipambe ya Samia, mnasimama eti mtu hivi waziri, we mpambe au ni waziri? We sijui ni mpambe au ni makamu wa rais? Yaani wote mmekuwa vibaraka kabisa, yani mnaendeshwa na hicho kimambo eh?
Lile ni bwabwa, lile ni bwabwa, lile sio linaume lile.
Hivi jamani eti
Libwabwa.
Waziri gani?
yani unajua inashangaza sana, inashangaza mno kwamba mmekuwaje nyinyi watu, mmekula maharage gani nyinyi eh?
Wewe waziri gani? Kila anaongea vidole anaweka hivi, wewe ni mwanaume huyo, eti anaongea anafanya vidole hivi.
Yaani jamani, mbona ni upumbavu na usenge tunaofanya hivi? Mmekula maharage gani nyinyi eh?
Yule kasha left group yule, asha left group kitambo sana yule.
Kwa nini yani hao kweli wana matatizo? Yani mnajamba jamba tu huko, mnahangaika tu huko, hamtaki sisi tuongee. Sisi bwana tutaongea, hatuwezi kunyamaza blalifu, hatuwezi kunyamaza, lazima tuongee. Ndugu zetu wamekufa nyinyi. Kwa nini mnapenda kutuona sisi ni wajinga? Sisi wa Tanzania sio wajinga kama vile ambavyo mlifikiri, na hatujalala, tupo tunaangalia yote mnayoyafanya na mienendo yenu yote tunaijua, tumewachora kwenye viganja vyetu kama Mungu alivyotuchora. Pumbavu kabisa nyinyi, msitufanye sisi wajinga bwana, msitutie hasira, mioyo inauma, mioyo inavuja damu. Nafikiri tumesahau eh? Nafikiri tumesahau bado hii yani inatuuma. Hata mzunguke vipi matako yenu nyinyi, mzunguke mwende huku mrudi wapi, sisi inatuuma.
Na hatunyamazi, hatuachi. Ni lazima tuongee tena kwa usalama wenu. Tuacheni tuongee hapa. Eti mnatuma vibaraka, alafu nataka kuambia na nyinyi ambao mnatumwa kuturipoti au kushusha hizi live, ni kwamba dhambi zetu zote mzichukue nyinyi na wale wote waliokufa. Wajinga kabisa, nyinyi hamjitambui. Hivi mnashusha nyinyi kabisa, tena nyinyi mnaendeshwa bila yani nyinyi mnatumika, afu wote mtakuja mtafilwa vile vile na nyinyi. Msidhani kwamba mko salama hata nyinyi. Ni upumbavu tu mnafanya na ukosefu wa akili. Hebu tuikomboeni nchi, hebu tuungane kwa pamoja tuikomboe nchi yetu. Acheni ujinga ndugu zangu, acheni ujinga. Tuungane wote pamoja tuikomboe nchi. Wewe unakuja hapa eti unakuja hapa umetumwa tu huko, umeshapewa 10,000 10, 20, una nini? Jamani, na tunawajua wengine mnajiunga na sisi mnajifanya wenzetu, lakini sio. Kwa nini mnafanya hivi nyinyi? Kwa nini hivi hamna mioyo ambayo inawasuta nyinyi? Watanzania wenzenu wamekufa. Msikubali kuchezewa akili, msikubali kutulizwa kizembezembe. Ni lazima tupambane, tumtoe huyu Idi Amin mama pamoja na vibaraka wake wote wote, vibaraka wote wa rais haramu. Tusikubali kunyamaza, na hatutanyamaza mpaka mtakapotutoa roho zetu, na wengine watanyanyuka vile vile, kama vile ambavyo mmewaua wale ambao mmewatoa, na mpaka sasa hivi wengine tumeamka, tupo, na mkitumaliza wengine watakuja pia vile vile. Hii nchi na watu zaidi ya milioni 60. Kwa hiyo msijisahau hivyo, hata kama mnaua vipi, lakini tupo, hatuishi. Msituletee upumbavu hapa eti mnatutuliza tu. Yaani tuna hasira, alafu bado mnatutia hasira, mnatutia vidole vya macho nyinyi wapumbavu kabisa. Mnafikiri kwamba sisi tunafurahi hivyo mnayofanya hayo? Mnaona kwamba sisi tunafurahia hayo mnayofanya? Yaani mtutie uchungu sisi hapa, mtutie vidole vya macho mpaka vya kwenye mikundu, mkome kabisa. Mtu.
Mipango tunaenda kujadili Discord. Na niwaambieni kweli, habari njema inakuja. Nyie tulieni. Tafurahi. Rais wa TFF karibu.
Tunakuja kwa ushindi usiokuwa wa kawaida walivyofanya kuangamiza ndugu zetu tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025, na katiba ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania ibara ya 13 inasema kwamba guarantees the citizen of Tanzania to life, Mtanzania ana haki ya kuwa hai na kuishi. Hiyo ndio katiba inavyosema. Lakini wapumbavu ambao ni chawa CCM waliamua kuwa Tanzania wasio hivi walivyokuja, moto kwa moto, jino kwa jino, kifo ni kifo muram, vita ni vita muram. Tutakaokufa tufe, tutakaopona tufe, na watakaokufa wao pia wafe wao pia, na watakaopona nao pia wapone hivyo hivyo, kwa sababu waliamua kuwachukua maisha wa Tanzania wasiokuwa na hatia. Ibara ya 19 ya katiba inasema, 19, 21, 25 inasema hivi: Mtanzania ana haki ya kukichagua chama anachokitaka yeye, ana haki ya kutoa hisia zake na maoni yake, ana haki ya kuandamana. Lakini polisi wa CCM ambao ni majambazi wamesikika kwenye vyombo vya
Kiuki Maria, mnaweza mkamshukia Sama hapo chini.
wameamua kuangamiza ndugu zetu wasiokuwa na hatia kwa sababu ya kutoa maoni yao, na sisi tumeamua hivi, wafe wapende wasipende, TFF ipo mitaani na itafanya kazi hivi karibuni. Vitendo ni sasa, si maneno tena. Tumechoka na maneno. Polisi hawezi wa ndugu zetu na watembee mitaani. Watu 10,000, watu 10,000 kwa watu 10,000 haiwezekani.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Yani mtembee tu mitaani nye polisi, nye kama nani? Who are you? Wewe kama nani polisi unatembea? Wewe mafuere wa hasira, wewe kama nani unatembea mitaani? Haiwezekani mwe ndugu zetu na mnatembea mitaani mnavaa manguo zenu hayo. Hatutasisi, tumesema hivi, mtupo tayari mtu, lakini tutalipiza, tutatenda haki kwa ndugu zetu waliouawa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Mi hilo lazima, wapende wasipende. Asante sana, siongei sana kakangu, asante.
Hashtag hapo chini. Tunarudi barabarani. Tunarudi barabarani kwa nguvu kubwa sana. Tutapanga mipango tukiwa kule nani? Tukiwa Discord. Lakini leo hii kila live ambayo nitakuwa tupande, kila live ambayo tutakaopanda, hashtag iwe ni kurudi barabarani. Wanatumia nguvu kubwa tuamini kwamba tumepoa, kumbe hatujapoa. Nisikilizeni, hiyo ni trick ambayo wanafanya.
Tunarudi, lazima tuwaweke busy, masikio yao yawe busy kwamba hatujasahau chochote. Watu wa Instagram tunawaambia mje Discord, tunapanga mipango na soon chakula kinaiva, hamtaka muamini. Soon naona mikono ninayoipiga hii, tunarudi barabarani. Inayokuja kutokea hii ni mara 10 ya kile ambacho kimetokea Oktoba 29. Tunarudi barabarani. Everybody type down. Tunarudi barabarani. Kila mmoja hashtag tunarudi barabarani. Kila mmoja hashtag tunarudi barabarani. Tap the screen watu wa nani wa TikTok. Tunarudi barabarani, hatujapoa. Ukimsikia mtoto ambaye anakuambia tumepoa, ni kwamba amekubali hizo stories za CCM kwamba eti tumepoa, ila ukweli ni kwamba hatujapoa, kwa sababu maisha ambayo tunayaishi hayatupoozi. Sio, mnanisikia? Maisha ambayo tunayaishi huku sasa hivi mnalalamika, sijui Voda wameongeza sijui nani makato, bado hamjalia, mtatubu wote. Tunataka hayo malalamiko ambayo mnatuambia wote tuingie barabarani na tupaze sauti wote kwa pamoja, uwe polisi uwe mgambo, uwe polisi uwe mgambo, wote tutakuwa tupaze sauti kwa pamoja, wote tunaingia barabarani. Samia hatakiwi kupumzika. Si ameenda Dubai na hilo liwigi lake na nani na hiyo sura yake ambayo imechoka sasa hivi, ila ajue tu kwamba akirudi tunampokea na habari za kurudi barabarani. Yaani haitakiwi apoe huyu mama. Yaani anapoa kwa sababu gani? Anapoa wakati damu za ndugu zetu zinalia. Yaani anapoaje? Nisikilizeni, ukishasikia mtu anakuambia tumepoa, ni kwamba amekubali kusikiza habari kwamba tumepoa, lakini hatujapoa. Uhalisia unakataa. Nisikilizeni, hashtag chini, watu wa Instagram na TikTok, tunarudi barabarani. Hakuna kupoa. Tutawaelekeza Discord, tunaenda kupanga mipango. Chakula kinaiva. Yo! Inatakiwa ni kurudi barabarani. Mipango tunaenda kujadili Discord. Na niwaambieni kweli, habari njema inakuja. Nyie tulieni. Tafurahi. Rais wa TFF karibu.
Asante sana Tanganyika Freedom